Bado mimi ni Kiswahili. Basi Mungu akubariki sana. Sitaki kutafsiriwa. Bwana asifiwe sana. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Amenipa uzima, akanipa wokovu. Mpaka leo nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Na heshima kwa ajili ya Mungu. Nazidi kuwa baba kwangu aliyenipa uzima mpaka na leo. Bwana asifiwe sana. Heshima yangu kwa ajili ya viongozi wa Kimda. Bwana asifiwe sana. Ninasema Mungu wa mbinguni awabariki na awazidi kuwabariki sana. Heshima yangu kubwa kwa ajili ya ninyi nyote mliokuwepo siku ya leo hapa. Ni jambo la heri kuwaona wote mko mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi sio wa mkaaji wa hapa Dar es Salaam, lakini imekuwa kama vile ni neema mimi kuwepo tena leo. Bwana asifiwe sana. Mimi sijawahi kuja Dar es Salaam. Ni mambo fulani tu yamenileta, na pia abarikiwe vijana wangu, wamekuwa baraka sana. Hata katika lile lililoleta hapa nimekuwa nao na jambo langu likatimia, niko nao, na pia wamekuwa chachu na sababu ya mimi leo kuwepo kwenye hii ibada. Bwana asifiwe sana. Mimi sitaki kuhubiri. Mimi nataka niwafundishe. Nisinge tamani sana labda kama kuna mtu mwingine nyuma yangu anisamee, kwa sababu mimi ni wakuja na kwenda. Haleluya. Mimi nataka niwafundishe leo kwa nafasi niliyopata kwa Mungu. Alafu mafundisho yangu nitakayowafundisha kuwasaidia katika siku zingine zijazo, kwa sababu mimi nawatambua nyinyi ni wakina nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikutana na rafiki yangu I means Manyara Islalei, lakini nyinyi ni wana Malulu. Nimetoka na Malulu, lakini leo nataka nimefurahi kukutana na umati wa watu aina tofauti. Hapa naongea na makanisa mengi ya kila kona, siongei na mtu mmoja. Yaani katika siku Mungu amenipa neema ni leo kusimama na kuongea na umati wa watu wote wa kila kona. Wakati mtumishi wa Mungu akiwa anasema, nikisimama hapa namuona Apostle, namuona Bishop Samuel, namuona Bishop Ibra, namuona Bishop Peter, mabishop wote. Maana yake ni kwamba alikuwa anawamaanisha ninyi kwamba ninyi sio wa kanisa mmoja, lakini bado ninyi ni kila kona kutoka sehemu mbalimbali. Haleluya. Haleluya. Sitaki, kabla sijaenda kuwafundisha neno la Mungu, kuna baadhi ya mambo nataka niwashauri. Kwanza naomba nisomee kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21. Kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21.
Yes, Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu Na kwa ajili ya mali zetu sote. Basi Bwana asifiwe. Wangapi waliingia katika maombi ya mwezi mzima? Fanya tu hivi kama mpata neema ukanehemika ukawa kwenye hiyo maombi ya mwezi mzima. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nataka nikushauri kwa kitu kimoja. Lengo la maombi haya sio kukushindisha njaa. Haleluya. Sio kufanyaje? Kukushindisha njaa. Lengo la maombi haya ndani ya kila kuno ilikuwa ni kwamba unaandaliwa kwa ajili ya miezi 11 zilizoko mbele. Bwana asifiwe sana. Mwezi huu mmoja Uhakikishe umefunga na kuomba, unaiombea miezi 11 ya mwaka zilizobaki. Maanake tunapoingia katika maombi haya, Januari inapokuja mpaka Disemba, nimeishaitakasa na kuisafisha mbele za Bwana.
Amen.
Hakuna kikwazo, hakuna magonjwa, hakuna lolote, hakuna biashara yako kuharibika, hakuna mifugo yako kufa, hakuna chochote kile, kwa sababu uliingia katika maombi ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo, lazima utambue kitu kimoja. Huyu ni Ezra. Alijua kabisa kwamba ili familia yangu iwe bora, ili familia yangu iwe salama, ili maisha yangu binafsi yawe salama, ili watoto wangu waweze kuwa salama, ili maisha na vitu vyangu na mali vyangu vyote viwe salama, lazima niingie maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Haleluya.
Amen.
Kwa kufunga mwezi mzima tulikuwa tunafunga kwa ajili ya watoto wetu. Kufunga na kuomba mwezi mzima tulikuwa tunafunga kwa ajili ya maisha yetu. Tulikuwa tunafunga kwa ajili ya huduma zetu. Tulikuwa tunafunga kwa ajili ya mali zetu.
Hey.
Na tusije tukajidanganya, tusipoomba shetani yupo.
Kweli.
Siku zote yeye shetani yupo kwa ajili, ni mpinzani wa yule aliyeokoka. Kwa lazima wewe uombe kwa ajili ya biashara yako. Lazima wewe uombe kwa ajili ya elimu yako. Lazima wewe uombe kwa ajili ya wokovu ulioupata. Lazima wewe uombe kwa ajili ya watoto wako. Maana usipowaombea watoto wako, nani atakayewaombea? Haleluya.
Amen.
Lazima tujue tulikuwa kwenye maombi, tulikesha kutokula, nina fedha, nina kila kitu, lakini niliacha yote kwa sababu fulani tu. Nilikuwa nina lengo la mimi kufunga. Siku moja bishop mmoja, mimi nafanya biashara Mererani. Bishop mmoja akaja ibada, na sisi tulikuwa na ibada kama hii mliokuwa nayo. Akaja bishop mmoja akatuambia, ukiwa unafunga au na hauombi, unajisemea mwenyewe kwamba nimekataa kula, umegoma kula. Sasa isije kawa na ninyi mmegoma kula. Maana mimi nimekaa Dar es Salaam wiki moja tu, lakini ninatamani kuondoka kwetu kwa joto lililoko huko. Sasa imagine hauli, haunywi hii maji ambayo kidogo inaleta maisha kidogo angalau, alafu unasota na hauombi.
Ni mbaya sana.
Ni mbaya sana.
Ni mbaya sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mbaya Sana.
sana.
Maana enyewe hapa maisha ya hapa ni kunywa maji. Bila kunywa maji sijui kama unaweza kwa survive siku nzima. Sasa wewe umekaa mwezi mzima hujanywa. Kama si neema ya Mungu tu basi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema ni kwa neema ya Mungu? Sasa kwa sababu ni neema ya Mungu, ingiza hiyo hiyo neema ya Mungu mahitaji yako. Ingiza hiyo hiyo neema iliyonipa mimi kufunga mwezi mzima, ingiza mahitaji yako. Mwambie Mungu, angalia maisha ya familia ya watoto wangu. Nimekuja kukesha kufanya kazi ngumu, lakini kwa sababu ya maisha ya huduma, kwa sababu ya maisha ya wanangu, kwa sababu ya maisha yangu binafsi, kwa sababu ya mimi kutokumwomba mtu. Haleluya.
Amen.
Kazi mnazofanya msije mkadhania kwamba ni kazi mbaya. Mimi siko huko. Lakini nipo kukuambia na kukutia moyo, nikujulishe kwamba kazi unayofanya unafanya kwa ajili ya wanao. Kazi hiyo hiyo haijalishi ni kazi ya aina gani. Mimi sikuja kuangalia ni kazi gani unafanya. Nimekuja kukuambia hiyo hiyo kazi kidogo unayoifanya unafanya kwa ajili ya familia yako. Unafanya kwa ajili ya wanayokuzunguka. Unafanya kwa ajili ya ndugu zako. Unafanya kwa ajili ya huduma inakutegemea kufanya jambo fulani. Kwa hiyo lazima uiheshimu hiyo kazi unayoifanya, lakini kwa kuingia kwa maombi lazima umuombe Mungu, umjuze Mungu, umwambie lazima unibariki kwa hichi kidogo ninachokifanya.
Amen.
Yeye mwenyewe amesema nitabariki kazi ya mikono yako.
Yes.
Haijalishi ni ipi, lakini mimi naifanya kwa jasho yangu, lazima Mungu aibariki kile. Na kama Mungu hapendi mimi kuwa hivi nilivyo, lazima abadilishe ile biashara ninayoifanya kama yeye hataki, lakini lazima nifanye kazi Mungu anapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niwalete tu, hiyo ni jambo moja. Nataka niwaambie hongereni sana. Leo ni siku ya celebrate ya maisha yetu. Tunakuja kufurahia tu Mungu kutulinda pasipokuwa na magonjwa kwenye hii maombi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana magonjwa yakitokea hauwezi kufunga. Daktari atakwambia meza dozi mara moja au mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Utakunywa maji tu, utakula chakula. Dawa hii ni kali sana, kwa hiyo lazima ule ushibe. Kwa hiyo hapo ameshakuachisha maombi, lakini tunamshukuru Mungu, mwezi mzima wewe hujaumwa.
Hallelujah.
Maana ni kwamba Mungu amekulinda kwa mwezi huu uingie kwenye maombi.
Amen.
Mungu amekulinda kwa mwezi huu, hakukuwa na ugonjwa aina yoyote, ili umalize maombi yako salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sinaongea na kila kuno.
Amen.
Basi sasa unipe moyo wako.
Amen.
Maana mimi ni wakuja tayari yenyewe, siwadanganyi. Mimi tukimaliza hapa tu naondoka. Nimefurahia sana kuwaona leo.
Amen.
Yaani katika siku nimefurahi ni leo kuwakuta watu wanaitwa Kindaa. Waga tunakutanaga Ebeneza, lakini leo tunajuana zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninamshukuru Mungu amenipa neema. Huyu kijana Baraka alinichekesha sana. Sema wakati ananichekesha nilikuwa naitafakari lile neno alilosema. Sisi tulikuja tulimleta mgonjwa hapo Muhimbili. Lakini alichoniambia huyu kijana aliniogopesha, lakini baadaye nilikuja kugundua ni nini kilichokuwa kinasema. Nilimwambia Baraka, mimi na mgonjwa na majibu yanaelekea kutoka, vipimo ambavyo vinatoka saa yoyote, sisi tunaweza tukarudi tukampeleka mgonjwa. Akaniambia mpaka na leo sisi tunamuomba Mungu, sio tunamuomba Mungu mgonjwa asipone, majibu yachelewe chelewe, angalau Jumapili hii tuingie ibada kwa pamoja. Akasema yeah. Kama ile kijana tulikuwa karibia watu wanne, yupo Gabriel, Susi, Juli ambaye ndio mgonjwa na mimi. Akasema kwa hii ni ibada tu, mtu anaomba mgonjwa acheleweshwe majibu ili mimi niwepo ibadani. Nikatafakari nikasema, nikamwambia au amesemaje? Lakini baadaye nikanyamaza. Kweli ikatokea kama alivyosema. Acheni Mungu awabariki sana.
Amen.
Majibu yakatoka nusu. Tukapata matibabu ya mgonjwa, akawa na meza dawa na vitu vingine, ikabaki kipimo kimoja. Katika ile kipimo kimoja ina nanili tatu kwa ndani. Jibu la kwanza likatoka, ikabaki majibu mawili bado, tukaambiwa mpaka Jumanne. Nikasema sasa dogo alishaniambia muda mrefu. Kwa hiyo mwanzoni mwa wiki, kwa hiyo sasa naitafakari sasa niko Jumamosi. Nimeshakata ticket ya kutoka kwenda, nikakumbuka lile neno. Siendi. Maana hata nikipanda gari la kwenda Arusha saa 1 ya usiku, nitafika saa 1, saa 2 ya asubuhi ya Jumapili. Nitakuwa naenda ibada wapi? Sasa nikamwambia mgonjwa, nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe Mungu amekusaidia, nitakulipia nauli, wewe nenda kwanza. Mimi nitabaki. Lakini kama Mungu amependa zaidi, tukae wote, tuingie ibada, tukishamaliza kuingia ibada, talipa ticket, tunarudi tunakoenda. Ikawa bahati mbaya angekaa, tungekaa mpaka Jumanne. Nikaona bora aende, daktari anipe majibu. Kama ni lazima mimi kurudi Dar es Salaam, nitakuja Dar es Salaam. Na ikiwa ni pendekezo la Mungu tutakutana next time. Lakini kwa sasa Mungu amefanya, nipo hapa.
Amen.
Amen.
Haleluya. Nikachukulia lile neno, lakini baadaye nikaja nikagundua, kumbe baraka si baraka. Na hii nimejua leo usiku. Usiku niliota ndoto. Nikaota ndoto, nikamwona Bishop Peter Neposo amekuja hapa Dar es Salaam kuingia hii ibada. Sasa nikashangaa, mbona jana nilibaki na kina Baraka na kina Moi, tulimalizana tukasema tunaingia ibada pamoja. Mbona Bishop Peter? Nikamuuliza sasa Bishop Peter, kaka, mbona umekuja yeye? Akasema nilisikia Mungu tu kuja. Kwa hiyo aliacha jimboni kwake akaja hapa. Asubuhi sana nikampigia simu. Bishop, mbona uko Dar? Akacheka akasema hapana, mimi siko Dar. Nikamwambia niliota mpaka nilivyoamka nikajua kabisa wanao huko. Akaniambia sio mimi, huyo ni Mungu. Maana yake mpaka hapa Mungu yupo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ujio wa kwenu nyinyi nyote, haikujalisha umekuwa wapi. Nilikuwa namuuliza Baraka, hawa watu wako sehemu karibu karibu, lakini niliambiwa wengine wanatoka mbali. Hii Dar ni kubwa, watu wanatoka mbali sana. Lakini Haukuona gharama ya kuja mpaka hapa ni ndogo, uliiona uthamani wa kuja kushiriki ibada pamoja na watumishi wa Mungu.
Amen.
Hilo tu, Mungu akubariki nalo sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka usome, nisomee kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 16. Mathayo. Ili nikushauri alafu nikufundishe, si ndio?
Amen.
Nimeshakwambia mtanisamehe, Baraka mtanisamehe. Mimi nikimaliza hii ibada tena na nitamaliza haraka haraka ili nipate nafasi ya kwenda kujiandaa nirudi. Kwa hiyo sina, nyinyi mtakuwa tu, lakini leo nataka tu niwashauri ninyi ni wakina nani mkiwa hapa.
Amen.